Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Wewe unayeandika, andika kanuni 12 za kujenga madhabahu. Leo nitakwenda kufundisha kidogo jinsi madhabahu inavyoweza kumzuia mtu asimiliki na kutawala. Andika hivyo, jinsi madhabahu inavyoweza kumzuia mtu asimiliki na kutawala, na jinsi madhabahu inavyoweza kumruhusu mtu kumiliki na kutawala. Sehemu ya kwanza nitafundisha jinsi madhabahu inavyoweza kumzuia mtu. Kwa lugha nyingine, madhabahu zimebeba mazuio kimfumo. Andiko letu ni Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Anasema, na alipofungua mihuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Andika maneno haya. Madhabahu ni mfumo unaounganisha mtu kiroho na Mungu wa madhabahu hiyo. Madhabahu ni mfumo unaomuunganisha mtu kiroho na Mungu wa madhabahu hiyo. Madhabahu ndiyo inayoamua hatima ya mtu kiroho na kiuchumi. Madhabahu ndiyo inayoamua hatima ya mtu kiroho na kiuchumi. Kwa hiyo ni lazima kila mtu awe na madhabahu. Madhabahu ndiyo inayoamua hatima ya mtu kiroho na kiuchumi. Kwa hiyo ni lazima kila mtu kuwa na madhabahu ambayo ndiyo inayotawala mfumo wa kiroho, ndiyo inayotawala mfumo wa kiroho ili upate kudhihirika katika mwili. Madhabahu ndiyo inayoamua hatima ya mtu kiroho na kiuchumi. Kwa ni lazima kuwa na madhabahu ambayo ndiyo inayoamua kiroho, inayoamua umiliki wa kiroho kabla ya umiliki wa kimwili. Pointi namba 3, madhabahu inatoa sauti. Madhabahu inaongea. Madhabahu inasema. Madhabahu ina sauti. Anayeenda kwenye hiyo madhabahu aweje? Madhabahu inasema. Tumesoma Ufunuo, anasema nikaona chini ya madhabahu. Aliona nini? Anasema chini ya madhabahu aliona roho za watu wako chini ya madhabahu. Maana yake hao watu waliokuwa chini ya madhabahu walikuwa wanatawaliwa na hiyo madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, na madhabahu ya pili ni madhabahu ya kishetani. Zote hizi madhabahu zinatumikiwa na watu. Watu wanaziendea kwa sababu zenye sababu, ili wapate kumiliki na kutawala. Narudi kwenye pointi ile ya kwanza, jinsi madhabahu inavyoweza kumzuia mtu asimiliki na asitawale. Waamuzi sura ya 6 kuanzia ule mstari wa pili wa 32. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Biblia inasema mkono wa Midiani. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malango juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza. Wala wakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao. Kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika nchi hiyo na kuiharibu. Mstari wa 6, Israeli wakatwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, na wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Sema amen. Biblia mahali hapa inaeleza mkono wa Midiani. Midiani ni kabila, Midiani ni taifa. Wamidiani walikuja juu ya, wakaivamia Israeli kiroho, kimadhabahu. Biblia inasema wana wa Israeli wakashikwa na mkono. Huu sio mkono wa kibinadamu, huu ni mkono wa miungu. Wana wa Israeli wakawekewa zuio, wasimiliki chochote kwenye ardhi yao, ingawa walilima, ingawa walifuga, kila walicholima, kila walichofuga ilikuwa ni mali ya Wamidiani. Kwa lugha nyingine, walifanya kazi, lakini waliokula faida ni watu wengine. Baada ya wana wa Israeli kumlilia Mungu kutokana na maisha waliokuwa wanaishi ya kutweza na kudhalilishwa, watu waliacha nyumba zao wakakaa kwenye mashimo. Watu walinyang'anywa ng'ombe, watu walinyang'anywa mashamba, watu walinyang'anywa miliki zao, wakaondolewa kwenye nafasi kwa sababu ya mkono wa Midiani. Madhabahu ya taifa lingine, madhabahu ya kabila lingine ikawazuia. Biblia inasema wana wa Israeli walipomlilia Mungu, maana yake wakaenda mbele za Bwana kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai wakalia. Mungu alichowaambia, twende Waamuzi sura ya 6 Mstari wa 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu wangu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko katika Ofra wa Mwabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukate na Ashera iliyo karibu nayo. Mstari wa 26, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae na yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka kuteketezwa na kuni na za ile Ashera. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwao, akaenda akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda hayo wakati wa usiku. Sema amina kwa jina la Yesu. Kipindi hiki wana wa Israeli wamekengeuka miaka 7 mfululizo, wameiacha madhabahu iliyoshikilia hatima yao, madhabahu ya Mungu aliye hai. Baba yake Gideoni, Biblia inasema alijenga madhabahu ya bahari. Sema bahari. Kwa lugha nyingine, watu wa kabila la Manase waliacha kumfata Mungu wa Israeli, wakafata miungu mingine, mizimu ya Wasidoni. Kwa kitendo kile kikasababisha wana wa Israeli wapoteze haki ya kumiliki. Kwa kilichosababisha wasimiliki ni madhabahu ya miungu walioijenga kwenye ardhi yao. Gideoni wakati Bwana anamfuata anamwambia, ewe shujaa, Bwana yuko pamoja nawe. Akasema, mimi ni shujaa namna gani? Kabila letu ni maskini, familia yetu ni maskini, mimi mwenyewe ni maskini, hatuna mbele, hatuna nyuma. Kwa hapa tunaona madhabahu inageuka zuio. Watu waliostahili kumiliki miaka 7 hawamiliki chochote. Unaweza ukakaa ndani ya mji huu usiposhughulikia madhabahu ambazo zimebeba mazuio kinyume chako, unaweza ukawekwa chini ya madhabahu au chini ya miungu ya wanadamu bila wewe kujijua. Gideoni analalamika, kumbe kwenye familia kuna madhabahu. Kwa hapa la kwanza ambalo nitakolijue, tunaiona madhabahu ya Wamidiani inakula uchumi wa wana wa Israeli. Wanapiga kelele ambazo haisaidii. Kwa nimesema madhabahu inaweza kumzuia mtu asimiliki, astaware mpaka atakapojitambua. Gideoni alipojitambua akafanya mapinduzi. Na jioni ya leo fanya mapinduzi, ikatae miungu isikuzuie. Madhabahu ya pili iliyowazuia wana wa Israeli inaitwa madhabahu ya Balaam na Baraki. Madhabahu iliyosimama mbele ya wana wa Israeli kuwazuia. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25, utaziona madhabahu 7. Pale ziko madhabahu 7 walizozijenga watu wa Moabu. Na sababu ya kujenga hizo madhabahu 7 ni kwa sababu wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walitoka na Mungu wao aliye hai, na watu wa Moabu wakasema hawa wana nguvu kuliko sisi, lazima tuwadhoofishe. Kwa lengo la madhabahu hizi kujengwa hazikuwa kwa ajili ya kuwabeba wana wa Israeli, bali kuwadhoofisha. Twende Hesabu 22 kuanzia mstari wa kwanza tunaweza kusoma mpaka ule mstari wa 7. Kisha wana wa Israeli wakasafiri. Kwa walikuwa na safari yao wanaelekea Kanani. Wakafika katika nchi ya tambarare ya Moabu, ndiyo ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Baraki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa ni wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyetu vyote vinavyozunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani na mashamba. Na Baraki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
Akatuma wajumbe kwa Balamu, mganga wa kienyeji, mwana wa Beori, hata Pethori iliyo kando ya mto, mpaka nchi ya watu wake, kwenda kumuita. Akasema, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanataka kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa. Njoo nilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua kuwa yeye mbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga, sadaka ya uganga, kafara, mikononi mwao, wakamfikia Balaamu, wakamwambia maneno ya Baraki. Bwana asifiwe sana. Watu hawa wameokolewa, wanakwenda safari yao, wanatoka Misri wanaenda Kanani. Kuna maeneo ambayo wewe na mimi lazima tupite kwa ratiba ya Mungu. Wanaambiwa sasa hawa nendeni Kanani. Kwa katika nchi mojawapo ambayo walitakiwa kupita inaitwa nchi ya Moabu. Watu wa Moabu ni wana wa Rutu, ndugu yake Ibrahimu. Biblia inasema Moabu aliposikia wana wa Israeli wanatoka, wamevuka bahari ya Shamu, wamepigana Waamaleki, wameshinda. Biblia inasema akafadhaika. Akafadhaika kwa sababu amesikia kwamba hawa watu ambao walifutwa sasa wanaonekana tena. Jambo la kwanza Moabu alilofanya ni kuweka nia. Akaenda akamfuata mganga anaitwa Balaam. Balaam anatoka Uru wa Wakalidayo, ambako Ibrahim na Rutu wanatoka kwa babu. Yaani sawasawa na mtu ajue kabila lako aende kumfuata mganga wa kabila lenu kule kijijini anayekujua kinyume nyume. Kwa akaenda kwa babu, babu toka Uru wa Kalidayo, babu toka Babeli, aje awaoroge kwa sababu hawa anawajua, anaweza kuwakamata kimizimu. Biblia inanieleza akawaambia jengeni madhabahu saba. Wakajenga madhabahu ya kwanza, wakaweka ng'ombe saba na kondoo saba. Lakini nia ya kujenga madhabahu ilikuwa ni kuwadhoofisha wana wa Israeli. Kwa Bwana anaponifundisha ninaona kwamba wako watu katika ulimwengu wa roho, ingawa ni Wakristo wazuri, ingawa ni wafanyabiashara, ingawa ni wakulima na wafugaji, ingawa ni wajasiriamali, kuna wengine ambao mmewekewa zuio la miungu. Leo natangaza wakulao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Watu hao wakasimama kwenye njia, njia nini? Ya biashara. Watu hao wakasimama kwenye njia, njia nini? Ya elimu. Watu hao walikuwa wanasafiri, hawakuwa stendi. Maana yake ratiba yako uliyoipanga, ratiba yako uliyopanga, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya kielimu, iwe ni ya kiuchumi, adui anaweza kaweka zuio kimadhabahu. Leo tunaiambia madhabahu ikuachilie kwa jina la Yesu. Lakini leo huwezi kuisemesha madhabahu kama hujui kama ipo. Kwa hawa walipoingia Moabu, watu wa Moabu walikuwa wanamwabudu Mungu wao anaitwa Bahali Peori. Kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 3, Bahali Peori. Kwa unapoenda kufanya biashara Moabu, nenda mahali pale, fahamu Mungu wa Moabu anaitwa Bahali Peori. Walipofika pale, kikwazo walichokipata kilitoka kwa Mungu wa nchi ile. Wewe unapotoka hapa ukaenda Mbeya, ukaenda Tanga, ukaenda Morogoro, ukaenda popote unapokwenda, huwezi kufanya mahali pale usipomshughulikia Mungu wa mahali pale ukamtiisha kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30 anasema, e nchi, e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Kwa watu wa Moabu, nimesema Yeremia 22 mstari wa 29 30, nchi, eneo linaongea. Kwa watu hawa wamefika kwenye eneo, eneo likawazuia. Wakajenga madhabahu kwenye ardhi yao ya Moabu, kwamba watu wakiingia hawa, wakiingia mahali hapa, wawe nyama, wazofike, watepete. Wakajenga madhabahu, madhabahu ya kwanza, madhabahu ya pili, madhabahu ya tatu. Kila madhabahu ilibeba ng'ombe 7 na kondoo 7, jumla ng'ombe 21 na kondoo 21 kuzuia mtu. Lakini Biblia inasema wana wa Israeli, Biblia inasema walipoingia Moabu, Balaamu akasema nimewaita kwenye karai siwaoni.
Akasema hawa hawarogeki, hawa Waisraeli hawarogeki. Akatoa shauri la kiganga, akamwambia kuwapata hawa lazima uwaunganishe, wakubali kuungana na Mungu wa Moabu. Madhabahu ndiye inayoamua. Nje ya madhabahu hakuna maamuzi. Kwa walipojenga madhabahu, zile nyingine ziligoma kwa sababu zilikuwa zinakuja kwa shari. Akaambiwa andaa sadaka, wakaribishe hawa, kwa sababu Biblia inasema sadaka zako zilipo ndipo na miliki yako ilipo. Wakikubali hawa wakara sadaka za Mungu wetu, Mungu wetu atakuwa Mungu wao. Ndio kwenye siri. Wewe unasema urogeki, kumbe ulisharogwa kwa chakula tu. Mpokea zawadi, mpenda zawadi. Kwa wakasema hawa kuwaroga, kuwazuia hatuwezi mpaka tuwaunganishe kwa Mungu wetu. Hesabu 25 tusome. Basi mstari wa kwanza. Basi Israeli akashtimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakara chakula, watu wakasujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikakaa zikawaka juu ya Israeli. Utasoma yote pale. Watu hawa waliwatafuta kwa hali ya kawaida, hawakuwapata. Kwa nini hawakuwapata? Wana wa Israeli kabla ya kutoka Misri kwenye utumwa walitoa sadaka ya Pasaka, Kutoka 12. Wakati wanasafiri, Biblia inasema madhabahu ya Mungu aliye hai inayoitwa Pasaka ilikuwa pamoja nao. Pasaka ni madhabahu. Kwa watu hawa wanatembea wakiwa kwenye madhabahu ya Pasaka ili wawapate sasa hawa wachawi, hawa waganga, wakawa connect, wakawa disconnect kwenye madhabahu ya Mungu, wakawa connect kwenye madhabahu yao. Very simple. Bwana aliwaambia, mnaposafiri kutoka hapa mpaka Kanaani mtakula mana, sio pilau. Wao walipofika Moabu hawakula mana siku hiyo, wakala pilau, pilau la kichawi, pilau la kiganga, wakala wakanywa, wakafa watu 24,000. Kwa hapa sio kufa wala kutokufa. Hapa tunaiona madhabahu ya bahari Peori inawazuia wana wa Israeli wasiendelee na safari yao. Kwa Biblia inasema, nikasikia sauti, nikaona kwenye madhabahu roho za watu waliochinjwa. Walichinjwa watu. Vitu viwili ambavyo vina sauti chini ya madhabahu. Kitu cha kwanza ni damu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, Bwana anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako Abeli inanililia. Damu ikiwa kwenye madhabahu inalia, na damu ya Yesu iko madhabahuni inatoa sauti kwa ajili yangu, inatoa sauti kwa ajili yako. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Damu ina sauti. Bwana anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Ardhi ya kwenu, ardhi ya kabila lako, ardhi ya ukoo wako, ardhi ya familia yako ina damu gani juu yake? Kitu cha pili kinachotoa sauti ni sadaka. Waebrania 11 mstari wa 3. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, ingawa amekufa, sadaka zake zinanena. Sadaka inaongea. Kwa watu hawa walipokula chakula cha mizimu, mizimu ikawatawala, mizimu ikawamiliki, mizimu ikawatesa, mizimu ikawaua, mizimu ikawazoofisha, wakafa watu 24,000. Kwa madhabahu inaweza kumzuia mtu endapo ameungamanishwa pale. Tunapokwenda kushughulika na madhabahu ili kunyang'anya miliki zetu, lazima tujue tunachokifanya. Hautamiliki Tanzania bila kuzisemesha madhabahu za Tanzania. Utakwenda kulima kwenye ardhi ya watu, ardhi ya watu itagoma. Utajenga nyumba kwenye eneo fulani litagoma, kwa sababu hujaitiisha ile ardhi ya mahali pale ili we upande wako. Kutiisha maana yako unatumia damu, ili damu ya Yesu inene, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ufunuo 12:11. Wana wa Israeli kwa miaka 430 walikuwa chini ya miliki ya utumwa na umaskini. Miaka 430. Kwa nini wana wa Israeli walikuwa maskini miaka 430?
Ukisoma Mwanzo 37 unaona wana wa Israeli wanajiuza kwa miungu ya Wamisri. Wakasema yule bwana ndoto anakuja, tumuuze yule bwana ndoto. Wakamuuza bwana ndoto, wakasahau bwana ndoto ndilo lango la familia, wakasahau bwana ndoto ndilo lango la uchumi, wakasahau bwana ndoto ndilo lango la kabila 12 za Israeli. Wakaliuza Misri, likaenda bwana ndoto. Bwana aliweka ndani ya Yusuf vitu vizito. We baba, we mama, Bwana ameweka vitu ndani mwako, lakini kuna wajanja wamekupiga bei. Leo nawaambia kwa damu ya Yesu, leo nanunuliwa tena. Hautamilikiwa kama migodi ya watu, hautamilikiwa kama ndo nyumba ya watu, hautamilikiwa kama miliki za watu. Leo Bwana ndiye anayekwenda kutawala juu ya maisha yako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Wakamuuza Yusuf. Huwezi ukarogwa kama hauna kitu. Unarogwaje? Ukiona watu wanahangaika kutwa kucha kwa waganga kwa sababu yako, jua umebeba kusudi la Mungu ndani mwako. Hilo ndilo wanaloishughulikia, wanataka usofishe. Mama changamka, walete bundi, walete wachawi, beba yule, walete waganga, beba yule. Wewe piga kelele. Ukiona watu wanakwenda kwa waganga wanakushughulikia, wewe mama anza kutembea kwenye nyumba yako kwamba we ni mtu wa maana, kwa sababu usingekuwa maana wasingekesha kwa ajili yako. Wanahangaika kwa sababu ulichokibeba kinawafanya wasilale. Kama unanielewa sema amina. Wakasema yule bwana ndoto anakuja, tumuuze. Mwanzo 37 wakamuuza. Maana yake waliuza miliki yao. Mwanzo 37 mstari wa 27. Haya na tumuuze kwa hawa Ishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu, damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Yusufu kama Yusufu hakuwepo, lakini ndugu pale Iringa, ndugu pale Kagera, ndugu pale Mwanza, ndugu pale Shinyanga, wakakubaliana kwamba yule dada mkubwa aliyoko Dar es Salaam mwezi wa 11 asimalize awe kitoweo. Wakakubali ndugu zake. Kwa unaweza wewe usiende kwa waganga, lakini ndugu zako wakaenda. Kama hujawadhibiti, kama haujawadhibiti, kama haujajitenga nao, wanakuuza. Kwa madhabahu ya kabila, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia ikasema huyu akae hapa kama kiti, wakazuia. Kwa sababu wewe ni damu moja nao, wana uwezo huo. Mchungaji, mimi nimeokoka, wananipataje? Kuokoka unakuelewa vizuri. Soma Kutoka 8:21 23. Bwana akamwambia Musa, kwa sababu wewe umeokoka, leo nitaweka mpaka, nitakutenga kati ya wewe na ndugu zako, kati ya wewe na Wamisri, kati ya wewe na wachawi. Biblia inasema ule uganga wao na uchawi wao hautavuka kuja kwako, hautavuka kuja kwako. Kwa hiyo lazima aliyeokoka aweke mpaka, ajitenge na miungu ya familia kwa maksudi. Wewe uliyeamini, Biblia inasema kuna patano gani kati ya yeye aliyeamini na yeye asiyeamini? Kuna ulinganifu gani kati ya mizimu ya ukoo na wewe uliyeamini? Kuna mapatano gani kati ya madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu? Lazima uelewe. Paulo na Sila hawakujipeleka gerezani, walipelekwa gerezani na Mungu. Wa Efeso, wa Filipi, kasoma Matendo 16. Walipohubiri Injili wakamtoa pepo wa uaguzi aliyekuwa anawapatia watu wa mji wa Philippines faida. Alipomtoa yule pepo akamwambia, mmevuka mpaka. Tulijua ni Wakristo wa kawaida, mnahubiri habari za Yesu mpaka mnatoa na mizimu yetu, njoni. Wakamkamata Paulo na Sila wakawatupa gerezani. Kilichowafunga pepo la watu. Unaweza ukawa umeokoka, una madhara kwenye ukoo kwa sababu hujaombea ukoo. Leo ukiombea ukoo, leo ukiombea ukoo, leo ukiombea ukoo wako, leo ukiombea familia yako, leo ukiombea kabila lako, wakiweka karai utaonekana kwa sababu umeweka mpaka. Kutoka 12:13, damu ya Yesu ni mpaka. Nitakapoiona damu. Mungu alikuwa angalii kitambi, alikuwa anaangalia damu.
Mungu aangalie elimu yako. Mungu angalie kanisa lako. Mungu anaangalia damu umeipeleka kwenye lango la familia. Wewe uliyeamini kwenye familia yenu, unapoiombea familia unapeleka damu au maneno? Tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Bwana anataka kuiona damu kwenye ukoo wako. Hakuna damu kwenye familia yako, hakuna damu. Kuna maneno, mara huyu Mfilisti, mara huyu Mgirigashi, kwa sababu asali na wewe una majina unayemuita. Mimi huko siko, wewe muite unavyotaka. Bwana anataka damu kwenye familia. Ndugu zake wakakubali Yusufu hafe. Ndugu zake wakakubali Yusufu auzwe. Yusufu hakujiuza, ndugu zangu wapendwa. Kuna vikao vinakaa kwa siri, wewe na mimi hatuna habari. Yusufu anafika, kabeba chakula, anacheka. Watu waambia anacheka. Wanamchekea tabasamu ya mdomoni. Ghafla akaona wanamdaka, ghafla wanamfunga kamba, ghafla wanamteremsha kwenye kaburi akiwa hai shimoni. Ghafla akaona tena wanamtoa kwenye kaburi, anakutana na watu wasiowajua, wanaongea lugha nyingine, Kimisri Misri. Yusuf akafungwa kamba, wakamvua nguo yake, wakatoa sadaka mwanambuzi, wakachovya ile kanzu, muonekano wa Yusuf wakautia ndani ya damu, wakampelekea baba. Baba alipoona damu akasikia sauti ya mwanaye, akaanza kulia. Yusuf akaenda Misri, wakabaki Kanani, kwa sababu wameuza rango la familia, wameuza uchumi, wameuza miliki. Miliki kaenda Misri. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Rubeni ni mzaliwa wa kwanza, lakini haki ya uzaliwa wa kwanza Mungu alimpa Yusuf. Wakati wanamuuza Yusuf walikuwa wanauza mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Kwa mzaliwa wa kwanza akauzwa kwa Potifa, mzaliwa wa kwanza akauzwa kwa Farao, mzaliwa wa kwanza. Farao akawamiliki wana wa Israeli kwa harari muda wa miaka 430. Kizazi cha kwanza mpaka cha nne waravumbi. Kizazi cha kwanza mpaka cha nne hakuna anayejenga, ni watumwa. Angalia familia yenu maskini mlionao. Angalia familia yenu hali mlizonazo. Usipoomba utakufa nawe vile vile bila kuelewa. Ezekiel 22:30, nikamtafuta mtu miongoni mwao. Miongoni mwa akina nani? Miongoni mwao akina nani? Akina nyie. Namtafuta mtu atakayesimama mbele zangu akalitengeneza boma. Akamwambia Mungu, nasimama mimi. Baadaye Biblia inasema kukawa na njaa, njaa dunia nzima, lakini Misri kwa sababu kuna aliyebarikiwa hakuwepo na njaa. Watu wote mpaka Wakanani wakaenda. Mzee Yakobo naye akaenda. Lakini mzee Yakobo alikuwa mjanja. Alipofika Beersheba, kabla ya kuingia Misri, alitoa sadaka. Akamwambia Mungu, sielewi nakokwenda, nataka niingie Misri, siendi kujiuza mimi, namfuata mwanangu Yusufu. Bwana akamwambia Yakobo pale Beersheba, akasema, mwanangu Yakobo, nimekusikia. Mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Nenda, utakaa Misri salama, na mwanao Yusufu atakuzika salama, lakini kizazi chako badala yako ni watumwa tu. Tunaona wana wa Israeli wanalia. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 25 na 26, Biblia inasema Mungu akawaangalia. Bwana akawaangalia, Bwana akawaona. Anawaona tokea wapi? Kwenye sadaka. Walipoenda kwa Farao, Musa anamwambia Farao, Mungu amenituma uachie, utuachie tutoke. Farao akasema, unasemaje? Utuachie tutoke, unasemaje? Kwa Farao akaweka ngumu. Na wewe kuna watu, si kwamba uombi, si kwamba ufungi, si kwamba utoi sadaka, kuna waliokuwekea ngumu. Nami nakwambia leo, waliokuwekea ngumu tutawawekea ngumu. Kama unanielewa, by power, by force, sema amina kwa jina Yesu. Weka ngumu. Wakaweka ngumu. Kwa wana wa Israeli wakawekewa ngumu, hakuna kutoka. Kumbuka Musa ametumwa na Mungu, Farao anakataa. Biblia inasema Musa alipokwenda kwa Farao Akamwambia wape watu wangu ruhusa. Farao akamwambia kutokea wapi? Tuliwanunua. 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 Tulilipa fedha. Mko hapa kihalali kutumikia. Kwa kitendo cha wana wa Israeli kujiuza kilisababisha mfumo wa Misri ukatae kuachilia. Nataka nikwambie nini? Misri ni mfumo uliokuwa unamiliki wana wa Israeli kiroho na kiuchumi. Uliokuwa na wamiliki wana wa Israeli kiuchumi. Wanatamani kutoka, lakini mfumo unakataa. Wakati Musa na Haruni wamekwenda kwa Farao, Farao akamwambia hakuna, hamtoki hapa. Ukisoma kitabu cha Kutoka 7:11-13, Farao akaita wachawi na waganga, wakawaka nyoka pilevya. Kuna nyoka wa Mungu na nyoka wa Misri. Ngoma duro mwanangu. Una madhabahu, wana madhabahu. Unaomba, wanaomba. Unatoa sadaka, wanatoa sadaka. Ngoma draw. Bwana akamwambia Musa, amuru nyoka wenu huyu awameze hao nyoka wa kichawi. Yule nyoka kaachama, vile vinyoka vya kiganga vyote fye vikaliwa kama moto. Na jioni ya leo nyoka wa kichawi wataliwa. Lakini nataka ujifunze nini mwanangu? Misri ilikuwa ni nchi, ardhi ilikuwa inamilikiwa na madhabahu 10 za miungu. Madhabahu ya kwanza ilikuwa inaitwa madhabahu ya Osiris. Hii ni madhabahu iliyokuwa inatawala mto Naili, kilimo cha umwagiliaji. Waliokuwa wanalima mashamba katika bonde la mto Naili walikuwa wanamwabudu Mungu Osiris. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 hadi 25. Huyu Mungu aliabudiwa na watu wa Misri kama Mungu wa ufufuo na uzima. Kwa walioenda kulima kwenye mto Naili walimtegemea Osiris. Kwa kama wewe ulitaka kulima, ilibidi ushughulike kinyume na Mungu Osiris. Apart from that, haulimi na upati chochote. Wenzako watavuna, wewe utaimba nyimbo na mabio. Unapoenda kwenye eneo, fahamu kuna miungu yake. Katika nchi ya Misri kulikuwepo madhabahu ya mungu mwingine, alikuwa anaitwa Mungu Ekti. Huyu ni mungu aliyekuwa na sura ya chura, ni mungu wa biashara, mungu wa ustawisho. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Wakati Mungu anapiga Misri vyura, alikuwa anampiga mungu wa uchumi. Kwa madhabahu za namna hii zipo mpaka leo. Ukienda maeneo ya Asia kama vile China, huyu mungu mpaka leo ukiingia kwenye maduka ya Wachina utalikuta chura mezani. Huyu anaitwa Ekti God, mungu wa biashara, mungu wa ustawisho. Kwa usipoelewa unaweza ukapeleka na mtaji wako kaliwa na chura. Jioni ya leo kama kuna chura akutapike kwa jina la Yesu. Nchi ya Misri ilikuwa na madhabahu ya mungu mwingine alikuwa anaitwa Sebu. Sebu. Kutoka 8:16 hadi 19. Huyu mungu aliwakilishwa na chawa. Unakuta kwenye familia kuna mtu mmoja ana chawa sana. Kwa hiyo huyu mungu alikuwa anashughulika na ustawisho wa marisho, utitiri, marisho. Kwa wana wa Israeli wakazuiwa na Sebu, hakuna kwenda. Mungu akamtandika Sebu, akawapiga chawa. Walikuwa na madhabahu nyingine ya mungu anaitwa Mungu Sekhmet. Huyu ni mungu wa wadudu, wafugaji wa nyuki. Kitaka kula asali, walikuwa na mungu wao anayeombwa kwenda kulima, kwenda kulina asali. Kwa unapoenda ukakuta watu wako wanafuga, wanalina asali, si kwamba anakwendaga polini. Hujawahi kuona mtu anaitwa manyukinyuki? Nyuki wanampanda, yeye anachukua asali na wamuweka guse mzinga uone mwanangu. Bwana akapiga mungu wale kwa mainzi, akapiga wale wadudu kwa mainzi. Walikuwa na madhabahu nyingine ya mungu wa tano, alikuwa anaitwa Mungu Apsi. Huyu alikuwa anashughulika na madume yote ya ng'ombe. Wafugaji hawezi kuchunga mpaka huyu mungu awe amesimama. Kwa wale ambao mtabahatika kwenda maeneo ya India, ukienda New Delhi katika mji mkuu wa India, kila duka kuna ng'ombe nje. Sio ukafikia ni ng'ombe wa kufuga, ng'ombe mungu yule limenenepeana liko pale, likigongwa bahati mbaya liletwa mpaka ambulance kwenda kulazwa. Come on, come on. Nimetoka Delhi, nilienda, nimewakuta hao. Kwa ukienda kwa wafugaji wanaweza kawa na ng'ombe wao mmoja kwenye zizi, yeye ndiye ameshikilia zizi. Kwa wafugaji mnafahamu, babu zenu na bibi zenu wakufuga bila kuwa na ng'ombe wa mzimu.
Kwa Bwana akaleta vifo kwa wanyama wakafa. Hili Mungu halikuwasaidia. Unapoenda katika nchi ya Misri kulikuwepo mungu mwingine anaitwa Taiponi, ishara yake ni nyoka. Huyu mungu alishughulika na ulinzi, na makabila mengi Tanzania wana mungu huyu wa nyoka. Na leo kama kuna nyoka lazima tumponde kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa makabila mengi yana nyoka wa ulinzi. Unaweza ukawa unarara unaona nyoka wanakufuatafuata, mara nyoka mwingine kaingia tumboni. Leo dakika chache zijazo huyo nyoka ananyongwa kwa jina la Yesu. Kuna familia nyingine wa huyu nyoka, akija nyoka wanamtia kwenye ungo, wanamrudisha nje au wanampa unga, wanamwimbia nyimbo. Zipo koo zetu, kama kwenu hakuna hongera, lakini usisemee sisi tunajua tulikotoka. Kwa tu katika Misri walikuwa na mungu mwingine wa saba, alikuwa anaitwa Shu God. Mungu anaitwa Shu, Sha, She, Shi, Sho, Shu. Kutoka 9:13-35. Huyu ni mungu aliyekuwa anatawala mawingu. Kamtandika huyu mungu aachie ili wana wa Israeli watoke. Kwa kuna watu ambao wana control mvua, wana control mawingu, akinyosha mkono tu mvua imekunyeshea. Kukiwepo na madhabahu nyingine ya mungu anaitwa Serapia. Kutoka 10 mstari wa 3 hadi wa 20. Bwana alikuwa anapiga madhabahu 10. Madhabahu ya 8 ni ya mungu anaitwa Serapia. Huyu ni mungu wa ulinzi dhidi ya uharibifu wa majanga, ili nchi isiwe na majanga. Mkisikia kuna nzige, kuna nini, wanawahi kwenda kumuomba Serapia. Mungu akaleta nzige wakala mazao yote. Akaambia mko uchi, nimeshakuja mwenyewe. Walikuwa na madhabahu nyingine ya 9 ni madhabahu ya mungu Ra, Ra, Re, Ri, Ro, Ru, Ra. Huyu ni mungu wa nuru na mwangaza. Ukitaka uwe nuru na muomba Ra. Kiwa unapokwenda wewe ni wa maana. Kutoka 10:21-29 Mungu akatia giza, akawazima wote wakawa kiberiti. Walikuwa na mungu mwingine wa 10 aliyepigwa anaitwa mungu bahari. Huyu ndiye aliyekuwa anatawala nchi ya Misri ndani ya mzaliwa wa kwanza. Kwa wakati wanamuuza Yusuf, Israeli waliuza mzaliwa wake wa kwanza. Kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri akamiliki mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Bwana akamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, lazima muachie. Kwa Bwana wakati anakwenda Misri alikuwa anafuatilia mzaliwa wake wa kwanza. Wale waliuza mzaliwa wao, waliuza lango lao, waliuza baraka yao, wakaiuza Misri. Mungu akaifuatilia. Kutoka 12, Mungu aliposhuka akampiga bahari, mzaliwa wa kwanza wa Wamisri akafa, mzaliwa wa kwanza wa Waisraeli akainuliwa. Po hapa tunaona madhabahu na madhabahu zinapigana. Farao alikuwa na madhabahu, Musa alikuwa na madhabahu. Kwa madhabahu ya Mungu aliye hai ikaanza kushughulikia madhabahu za miungu. Maana yake ni nini? Wewe una madhabahu, lazima madhabahu yako iwe na sauti dhidi ya madhabahu zingine. Kwa madhabahu yako iwe na sauti kuzima madhabahu zingine. Si kwamba zipo, utakutana nazo, lakini madhabahu yako iwe na sauti. Kwa nini iwe na sauti? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wetu sisi. Wakolosai 1:13 hadi 23, katika yeye unakaa utimilifu wote wa kimungu. Nikaona kwenye madhabahu roho za watu. Kwa baba, mama, mtu asikudanganye ukaenda holela holela bila madhabahu. Kila eneo utakalokwenda liitie jina la Bwana Mungu wako. Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja mizimu, hawa wanataja manyoka, hawa wanataja ng'ombe wao, hawa wanataja vidogidogi vyao. Wewe litaje jina la Bwana. Shida yako umesalenda. Ulipoingia Dar es Salaam wakakukaribisha watu wa Dar es Salaam, wakakutia chini ya Mungu wao, sasa unakula vumbi. Mathayo 7:7, maagizo, ombeni nanyi mtapewa. Hajakwambia ingia Daka, uliomba nini? Dar es Salaam ina wenyewe, wana miungu yao wanaipa uji, wana miungu yao wanaiimbia, wana miungu yao wanairisha. Unapoingia kwenye mji wowote, ingia na madhabahu yako, usije ukala sadaka zao ukajifunga. Nataka niseme nini jioni ya leo?
Tunapoenda kuomba, mimi nitaomba ombi moja zuri tu. Kama iko madhabahu, naam ipo, ambayo imekuwa kikwazo kwako, inakuzuia usipige hatua ya kiroho, leo hiyo madhabahu inakwenda kuachia. Wako watu wameonewa, wako watu wamefungwa, wako watu wamewekwa chini ya wakati unatakiwa kuwa juu ya. Yeremia 1:10, angalia nimekuweka leo. Inua mikono. Roho Mtakatifu ananiambia, sema, hey, Bwana Yesu, leo ninakataa kuuzwa, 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 kuuzwa. Wale walioniuza kwa waganga na kwa wachawi, leo naiapisha, we kuzimu, we kuzimu, achia maisha yangu. Wale walioniuza ili nife, Baba, katika jina la Yesu. Yuko huyu mama aliuzwa na ndugu zake wamekubali, mama yake amekubali, bibi yake amekubali, wajomba zake wamekubali, kijiji chake kimekubali, rima karamako wamekubali. Kila aliyeuzwa, wewe uliyeuzwa, wewe uliyeuzwa, wewe uliyeuzwa, wewe uliyeuzwa, inua mikono yako juu. Wewe uliyeuzwa, wewe inua mikono. Shoto kulia kuna raza. Wewe uliyeuzwa, uliuzwa, uliuzwa. Namuona shangazi, namuona bibi anapokea hela, anapokea ugoro, anapokea fedha, anapokea mbuzi, anapokea tumbako, anapokea tumbako, anapokea tumbako, anapokea tumbako, anapokea tumbako, anapokea ugoro, anapokea mbuzi. Wamekuuza. Piga kelele kwa radha kwa jina la Yesu. Inua mikono. Wahudumu tembea, saidia pale aliko mwalimu Primo. Inua mikono. Inua mikono. Mwacha toke, mwacha toke, mwacha toke, tumkamatie mbele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rababa, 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 riaka saira, rika saira, rika saira, rika saira. Inua mikono, inua mikono. Bwana ananiambia umeuzwa, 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 umeuzwa na watu wabaya. Majirani zako walishakubali, bibi yako alishakubali, familia ya kwenu walishakubali kwamba wewe wamekuuza, wewe wamekuuza, wewe wamekuuza. Inua mikono, inua mikono. Najua kuna wengine mlipuuza hili somo kwa sababu zenu wenyewe. Waliuza wewe, waliuza ndoa yako, waliuza ndoa yako, wakasema huyu hataolewa, huyu hataolewa. Piga kelele, piga kelele, mwacha toke, piga kelele, pisha toke, mwacha piga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakakubali, walikuuza, walikuuza, walikuuza. Inua mikono. Ninafahamu wameuza mikono yako, hautapata hela, hautapata fedha. Uchumi wako waliununua pale Kagera, waliununua pale Musoma, waliununua pale Mwanza, waliununua pale Iringa, waliununua wale Waarabu, walikununua wale Wahindi, walikununua wale wa China, walikununua wale wa Japani. Ya Mungu iko na Mungu ibangwise. Napiga madhabahu ya mababu zako, madhabahu ya Iringa, madhabahu ya Iringa, madhabahu ya Iringa, madhabahu ya Wabena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono. Namuona dada, hicho kifua chako wewe, inua mikono, anza kodehaba ondaraba kaira randaraba kaira randaraba kairaba rambataka sairaba rambataka sairaba Ramba taka serabo. Inua mikono yako. Walinunua watoto wako, walinunua ndoa yako kwa jina la Yesu. Walisema huyo dada hataolewa, wamekuuza kwa majini. Napiga majini yao, napiga majini yao. Wewe jini dume, wewe jini jike, unapigwa leo, unapigwa leo, unapigwa leo, unapigwa leo. Wewe jini dume, wewe jini jike, wewe jini jike, wewe jini jike, piga kelele. Wewe jini dume, walikuuzia chini, namuona chini, namuona chini, namuona chini, jini wa baba yako, jini wa bibi yako, jini wa babu yako, jini wa ukoo wako, huyo ni jini. Inua mikono yako, napiga jini, napiga jini. Inua mikono. Waliuza miguu yako, hakuna kupanda cheo, hakuna kwenda kokote. Leo napambana na hiyo madhabahu. Wewe madhabahu, wewe madhabahu, wewe madhabahu, uliweka zuio kwenye mikono, uliweka zuio kwenye miguu. Mlisema huyu dada hatakuwa na chochote, hatakuwa na mali, hatakuwa na pesa. Wewe inua mikono, tunapambana na kila hayawani. Inua mikono, anza kuomba, kataa kuuzwa, kataa kuuzwa, piga mizimu, piga uchawi, shoto kulia, anza kuomba, anza kuomba. Waliokuuza tunawapiga. Omba kwa sauti, omba kwa sauti, pambana nao. Walikuwekea magonjwa, kataa magonjwa, kataa majini, kataa mizimu yao, kataa hao mashangazi, hao mabibi. Walikubaliana, walikubaliana, yanafutwa, yanafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo makubaliano yanafutwa, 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 yanafutwa. Futa, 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 futa makubaliano yao, futa makubaliano yao kwa damu ya Yesu. Futa makubaliano yao kwa damu ya Yesu. Futa makubaliano yao, futa makubaliano yao. Tunafuta, tunafuta. Omba baba, mama, usipoomba shauri yako. Nimesema omba, nimesema omba, nimesema omba, nimesema omba, nimesema omba. Anza kuomba, anza kuomba. Futa makubaliano yako. Ukilala wafa, acha wakuzike. Piga kelele, piga kelele. Tunapiga, tunapiga, piga sasa miungu ya Wabena, piga sasa miungu ya Mfipa, riamba ya Mfipa, piga riamba, piga riamba, piga riamba, piga riamba, piga riamba yao, piga riamba ya Mfipa. Walikamata pale Katavi, walikukamata pale Kongo, walikukamata pale Rwanda, walikukamata kwa Wakuria, walikukamata kwa Wajita, walikukamata kwa Wajaruo, walikukamata kwa Wahaya, waliukamata kwa Wafipa, waliukamata, waliukamata kwa Wahehe, waliukamata kwa Wandari. Piga sasa, wamekubaliana wewe ufe. Kataa kufa, kataa kuharibikiwa. Inua mikono. Walikubaliana. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Ukinyamaza wapigwa. Watu wabaya pale Sumbawanga, watu wabaya pale Kigoma, watu wabaya pale Morogoro, watu wabaya pale Dodoma, watu wabaya. Napiga sasa makubaliano yao ya Wachaga, yafute, yafute, yafute. Futa makubaliano yao, futa makubaliano yao ndani ya ukoo. Pale Singida walikubaliana, Wanyaturu, Wanyairamba, Wanyaisanzo walikubaliana. Futa makubaliano yao kwa damu ya Basakaba rakatakarama yanda rabasaka. Omba mwana wa Mungu, ninajua ninachokisema. Bwana ananiambia watu wabaya walishakubali, baba yako amekubali, bibi yako alikubali, wajomba zako walikubali. Wewe inua mikono, ita Yesu leo. Tunasaini mkataba, tunaongea upya leo. Bwana anakutafuta wewe. Inua mikono yako. Rakasakarama rakosakarama ora masikiriburia. Inua mikono yako, ita Daudi aombe. Ramba karamako rakataka sakama rambataka sakama rambataka sakarama orama kairabo. Weka damu kwenye marango, weka damu kwenye familia. Ombea dada yako, ombea kaka yako, ombea wadogo zako, ombea familia yenu. Weka damu kwenye mlango. Wewe ndiye Yusufu, wainue wadogo zako, inua familia yenu. Usikubali mabaya poa ndani ya familia. Rakatakarama orama sairabo oraba kairabo yakatakarama yandaraba kaira. Inua mikono yako, usikubaliane nao, usikubaliane nao, usikubaliane nao, usikubaliane nao.
Lia kwa ajili ya baba yako, lia kwa ajili ya mama yako. Kataa hayo mabaya, usisubiri wafe ndipo uanze kuomba. Futa kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu, anza kuachilia damu kwenye marango ya familia, kwenye marango ya ukoo, kwenye marango yenu baba. Kila mtu atamke, omba mama, walichokubaliana leo tumekifuta, walichokubaliana leo tunakifuta, walichokubaliana anza ukifuta. Ita damu, kila mmoja aite damu. Nataka damu isikike, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ndani ya marango. Weka damu sasa, weka damu inayonena, weka damu inayonena. Tunaachilia damu kwa mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu, mzaliwa wa familia. Inua mikono, weka damu kwa jina.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.